Karibuni katika mada ya thamani ya shilingi ya Tanzania na mwenendo wake. Mada hii ina sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza, tafsiri na sababu ya kubadilika kwa thamani ya sarafu. Sehemu ya pili, mifumo ya kusimamia thamani ya sarafu ya nchi. Sehemu ya tatu, masuala mengine yanayohusu thamani ya sarafu. Tuanze na sehemu ya kwanza, tafsiri na sababu za kubadilika kwa thamani ya sarafu. Thamani ya sarafu yoyote dhidi ya sarafu nyingine hupimwa kwa uwiano wa kiasi cha sarafu husika kinachohitajika ili kununua sarafu nyingine. Mfano, ni shilingi ngapi za Tanzania zinahitajika kununua dola moja ya Marekani? Hivyo tunasema zinahitajika shilingi za Tanzania 2200 kununua dola moja ya Marekani, au dola moja ya Marekani ni sawa na shilingi za Tanzania 2200. Aghalabu namna hii ya kueleza thamani ya sarafu inaweza kupinduliwa na kuelezwa kutokea upande mwingine. Tunapopima kutokea upande mwingine, tunajiuliza ni dola ngapi za Marekani zinahitajika ili kununua shilingi moja ya Tanzania? Tukitumia mfumo huu mbadala wa kuelezea uhusiano wa shilingi ya Tanzania na dola ya Marekani, tunaona kuwa shilingi moja ya Tanzania ni takriban sawa na dola 0.0005, yaani moja gawanya kwa 2200. Bila shaka namna hii ya kuelezea thamani siyo nyepesi sana kwa sarafu kama shilingi ya Tanzania. Hivyo mfumo tuliouzoea wa shilingi ngapi kwa dola moja ndio unaofaa zaidi. Ili kurahisisha utoaji wa mada hii, tutatumia shilingi kumaanisha shilingi ya Tanzania na dola kumaanisha dola ya Marekani, ikiwakilisha fedha zote za kigeni. Aidha, kama tarakimu ni nyingi, tutatumia mia iliyo karibu. Mfano, badala ya 2173 tutasema 2200. Sasa tujiulize, ni nini sababu ya kubadilika kwa thamani ya sarafu? Tuchukue mfano wa nchi mbili, Tanzania na Marekani. Kisha tuangalie bidhaa ambayo inafanana, mkate. Tuseme mwaka 1966 bei ya mkate ilikuwa senti 70 za shilingi nchini Tanzania na senti 10 za dola nchini Marekani. Kwa vile mkate wa Tanzania ni sawa na mkate wa Marekani, katika mfano huu tunaweza kusema senti 70 za shilingi zilikuwa sawa na senti 10 za dola mwaka 1966. Hii ni sawa na kusema shilingi 7 zilikuwa sawa na dola moja mwaka 1966. Miaka 50 baadaye, mwaka 2016, bei ya mkate wa aina ile ile ni tofauti katika nchi zote mbili. Tanzania ni shilingi 1000 wakati Marekani ni senti 45 za dola. Bado mkate wa Tanzania ni sawa na wa Marekani, lakini kwa upande wa fedha sasa tunasema shilingi 1000 ni sawa na senti 45 za dola. Tukifanya hesabu tunaona hii ni sawa na kusema kuwa shilingi 2200 zilikuwa sawa na dola moja mwaka 2016. Katika kipindi hicho cha miaka 50 shilingi imeshuka thamani kutoka shilingi 7 kwa dola moja hadi shilingi 2200 kwa dola. Je, hapa ni kitu gani kimebadilika? Kilichobadilika ni bei ya mkate. Nchini Tanzania bei ya mkate imepanda kutoka senti 70 mwaka 1966 hadi shilingi 1000 mwaka 2016, wakati nchini Marekani ikipanda kutoka senti 10 hadi senti 45 katika kipindi hicho hicho. Mabadiliko haya ya bei ni sawa na kupanda kwa wastani wa asilimia 15.6 kwa mwaka nchini Tanzania na wastani wa asilimia 3.1 kwa mwaka nchini Marekani. Kwa maneno mengine tunasema kuwa uwezo wa shilingi kununua mkate umepungua kwa kasi zaidi kuliko uwezo wa dola kununua mkate. Endapo bei ya mkate katika mfano huu itawakilisha bei za vitu vyote vinavyotumiwa na kaya wakilishi, ongezeko la bei tulilolitolea mfano litakuwa ni ongezeko la bei la kapu la mlaji au mfumuko wa bei. Kwa maneno mengine, sababu ya msingi na ya muda mrefu ya thamani ya sarafu moja kubadilika dhidi ya sarafu nyingine ni tofauti kati ya mifumuko ya bei kati ya nchi zinazotumia sarafu hizo. Nchi yenye mfumuko wa bei mkubwa zaidi itakuwa na sarafu inayoshuka thamani dhidi ya sarafu ya nchi yenye mfumuko wa bei mdogo. Nchi inapokuwa na mfumuko wa bei mkubwa inamaanisha kuwa sarafu yake inapoteza uwezo wa kununua vitu kwa haraka zaidi kuliko sarafu ya nchi yenye mfumuko wa bei mdogo. Sababu ya pili ya kubadilika kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ni uwiano kati ya wingi wa shilingi na dola katika soko la fedha. Kama bidhaa nyingine yoyote ile, endapo shilingi zilizoko sokoni zitaongezeka sana kuliko dola, thamani yake itashuka. Vivyo hivyo, kama dola zilizoko sokoni zikiongezeka sana kuliko shilingi, shilingi itapanda thamani. Kubadilika kwa uwiano huu kunaweza kutokana na mambo kadhaa.
Kwanza, kuingia kwa fedha za kigeni kutoka nje ya nchi zinazotokana na mauzo ya bidhaa kama mazao ya kilimo na viwanda na mauzo ya huduma kama vile utalii na usafirishaji, au kutokana na misaada, mikopo na uwekezaji kutoka nje. Dola zikiingia sokoni kwa wingi, thamani ya shilingi itapanda. Pili, uwiano wa shilingi na dola sokoni unaweza kubadilika pia kutokana na hisia za kuwepo kwa mabadiliko ya thamani ya dola. Kama watu wengi wakihisi kuwa dola itapanda thamani, wanaweza kuingiza shilingi nyingi sokoni ili kununua dola. Hii inasababisha uwiano wa shilingi kuwa mkubwa zaidi sokoni na hivyo kushusha thamani yake. Mabadiliko yanayotokana na hisia hayana msingi wa kiuchumi na hivyo mabadiliko ya aina hii ni ya muda mfupi tu. Kwa nini mabadiliko ya thamani yanayotokana na hisia huwa hayadumu? Mabadiliko ya aina hii hayadumu kwa sababu yanasukumwa na maoteo ya bei. Mtu ananunua dola leo kwa sababu anaotea kwamba itapanda bei siku zijazo. Mtu wa aina hii hazihitaji dola kwa ajili ya kufanyia jambo lenye tija kama vile kufanya malipo ya bidhaa, huduma, madeni na kadhalika, bali anazihitaji kwa kuotea kuwa bei itapanda na hivyo atapata faida kwa kuziuza dola zake siku zijazo kwa bei ya juu kuliko aliyonunulia. Watu wenye mawazo kama haya wakiwa wengi sokoni wanasababisha mahitaji ya dola yawe makubwa na hivyo kupandisha thamani yake zaidi. Siku za kuhitaji shilingi zikifika, watu hawa watauza dola walizonunua kwa matarajio kwamba zingeongezeka thamani. Kama watu walionunua kwa maoteo walikuwa wengi, watakutana sokoni kwa wakati mmoja wakiuza dola zao. Jambo hili linasababisha dola ziwe nyingi sokoni na hivyo kufanya zishuke thamani kwa kasi na kuwaacha wengine wakipata hasara. Sababu ya tatu ya kubadilika kwa thamani ya shilingi dhidi ya dola ni mabadiliko ya mahitaji ya dola duniani. Kwa mfano, mahitaji ya dola yanaweza kuongezeka kutokana na uchumi wa Marekani kuimarika. Hii itasababisha thamani ya dola kuongezeka dhidi ya sarafu nyingine duniani ikiwemo shilingi. Na hii ni sawa na kusema kuwa thamani ya shilingi itashuka dhidi ya dola endapo thamani ya dola itapanda katika soko la dunia. Tuendelee na sehemu ya pili, mifumo ya kusimamia thamani ya sarafu ya nchi. Katika sehemu hii tutaangalia mifumo ya usimamizi wa thamani ya sarafu na matokeo yake. Kuna mifumo miwili mikuu ya kusimamia thamani rasmi ya sarafu ambayo ni mfumo wa udhibiti na mfumo wa soko. Katika mfumo wa udhibiti, thamani rasmi ya sarafu dhidi ya sarafu nyingine inawekwa na serikali, na ikishawekwa inabakia kuwa hiyo hiyo hadi serikali itakapoibadili. Mfumo wa udhibiti unaweza ukatumia utaratibu wa bodi ya sarafu ambapo bodi hutoa sarafu husika kwa kubadilishana na kiwango fulani cha fedha za kigeni. Mfano, mwaka 1960 Tanzania ilipopata uhuru, Afrika Mashariki ilikuwa na bodi ya sarafu ambayo ilikuwa ikitoa shilingi 20 za Afrika Mashariki kwa pauni moja ya Uingereza. Udhibiti wa aina hii unaondoa uwezo wa serikali kutumia sera ya fedha kufikia malengo yake yenyewe. Hii ni moja ya sababu ya kuachwa kwa utaratibu wa bodi ya sarafu mwaka 1966. Utaratibu mwingine wa udhibiti ni ule ambao serikali inaamua thamani rasmi ya sarafu yake kwa vipindi tofauti tofauti na kuisimamia kwa sheria. Huu ndio mfumo uliokuwa ukitumika Tanzania katika miaka ya 1970 hadi mwanzoni mwa miaka ya 1980. Katika maelezo yanayofuata nitaongelea aina hii ya udhibiti. Ili kuelewa utaratibu huu wa udhibiti, tuchukulie kuwa serikali imepanga thamani rasmi ya dola moja kuwa ni shilingi 10 na katika soko la fedha kuna shilingi 100,000 na dola 10,000. Uwiano wa shilingi na dola zilizoko sokoni unashabihiana na uamuzi wa serikali, kwani soko lenyewe litakubali dola moja kuwa shilingi 10, yaani shilingi 100,000 gawanya kwa dola 10,000. Ili mfumo huu uweze kufanya kazi bila matatizo, inabidi nchi iwe na hazina ya fedha za kigeni za kutosha ili kutetea thamani iliyoiweka. Vinginevyo, inabidi serikali idhibiti wingi wa sarafu yake ili uwiano wa dola na shilingi sokoni uoane na bei ya dola inayokusudiwa na serikali. Je, dola zikiwa pungufu itakuwaje? Kama katika mfano huu dola zikiwa 8,000, soko halitakubaliana na bei iliyotamkwa na serikali. Badala yake soko litataka bei ya dola iwe shilingi 12.5, yaani shilingi 100,000 gawanya kwa dola 8,000, wakati serikali inasema dola iwe shilingi 10. Ili pasiwe na kupishana kati ya bei iliyoamuliwa na serikali na ile inayoamuliwa na nguvu za soko, serikali italazimika kufanya moja kati ya mambo yafuatayo.
Moja, kupunguza shilingi 20,000 ili uwiano wa shilingi kwa dola sokoni uwe 80,000 kwa 8,000, au mbili, kuongeza dola 2,000 ili uwiano wa shilingi na dola sokoni uwe 100,000 kwa 10,000. Hii ni sawa na kusema kuwa serikali iwe na utayari wa kudhibiti wingi wa shilingi au dola ili uwiano wa sarafu hizo uwe sawa na thamani iliyotamkwa. Kama serikali haiwezi kufanya hivyo, yatajitokeza masoko mawili. Soko la kwanza ni soko rasmi ambamo bei rasmi ya shilingi 10 kwa dola moja itatumika kama ilivyotakiwa na serikali. Bei hii inazihusisha taasisi zote zinazotoa huduma ya fedha za kigeni rasmi. Soko la pili ni soko lisilo rasmi ambamo bei ya shilingi 12.5 kwa dola moja ambayo imeamuliwa na soko ndiyo itatumika. Katika mazingira haya, bei ya soko lisilo rasmi huhesabika kuwa bei isiyo rasmi na aghalabu huitwa bei ya ulanguzi. Mambo hayaishii hapa. Kwa vile hazina ya serikali ya fedha za kigeni inatoa dola kwa bei rasmi ya shilingi 10 ambayo ni ya chini, waagizaji wa bidhaa kutoka nje wanajitahidi kupata fedha kutoka hazina ya serikali ili kujipatia faida kubwa watakapouza bidhaa hizi nchini. Watu wengine wanajitahidi kununua dola kutoka kwenye hazina ya fedha za kigeni ya serikali na kuziuza katika soko lisilo rasmi kwa bei ya juu, yaani shilingi 12.5. Matokeo yake kunakuwa na shinikizo kubwa la mahitaji ya dola kutoka kwenye hazina ya fedha za kigeni na hatimaye hazina hiyo inaweza kuishiwa kabisa. Watu wanaopata dola wanajitahidi zisiingie katika soko rasmi ambako bei ni ndogo. Kwa vile ni kinyume cha sheria kujihusisha na soko lisilo rasmi, watu wenye dola wanajitahidi kuzificha ikiwa ni pamoja na kuzipeleka nje ya nchi. Mbinu nyingi hutumika ili kufanikisha azma hii. Hii ndiyo hali iliyoikumba Tanzania kwenye nusu ya kwanza ya miaka 1980. Mwaka 1985 bei rasmi ya dola ilikuwa shilingi 16, wakati katika soko lisilo rasmi bei ilifikia shilingi 100. Shinikizo la mahitaji ya fedha za kigeni kutoka hazina ya fedha za kigeni lilikuwa kubwa kiasi kwamba nchi ilijikuta kwenye hali ya kushindwa kuagiza bidhaa muhimu za kutosha kutoka nje kama vile mafuta ya petroli, malighafi za viwanda na pembejeo. Hii ilipunguza sana uzalishaji na hatimaye ukuaji wa uchumi ukadorora. Utaratibu wa tatu wa udhibiti tutauita udhibiti tambazi katika mada hii, au kwa Kiingereza crawling peg. Kwa kawaida utaratibu huu hutumika kurekebisha thamani rasmi ya sarafu hatua kwa hatua ili kurejesha uwiano kati ya wingi na mahitaji ya dola katika soko la fedha za kigeni. Tanzania ilitumia utaratibu huu kati ya mwaka 1986 na mwaka 1990, ambapo thamani ya shilingi ilirekebishwa hatua kwa hatua na hatimaye thamani rasmi na ile ya soko lisilo rasmi zikawa sawa. Marekebisho haya ndiyo yaliyokuwa msingi wa kuanza kutumia mfumo wa soko hapa nchini. Sasa tuangalie mfumo wa soko. Katika mfumo wa soko, thamani ya sarafu huamuliwa na nguvu ya soko kulingana na uwiano kati ya wingi wa dola na shilingi sokoni. Kama tulivyoona hapo juu, zikiwemo shilingi 100,000 na dola 10,000 sokoni, basi bei ya dola itakuwa shilingi 10. Shilingi zikiongezeka kufikia 150,000 kwa dola 10,000, bei ya dola itakuwa shilingi 15. Kwa hiyo bei ya soko inategemea uwiano wa mahitaji ya dola na uwepo wake sokoni. Hatua zote za kudhibiti thamani ya sarafu zinafanyika sokoni kwa kubadili wingi wa shilingi au dola. Katika mazingira haya hakuna ushawishi wa kufanya biashara ya fedha za kigeni kwa magendo, kwa sababu thamani inayoamuliwa na soko ndiyo thamani rasmi. Safari ya usimamizi wa thamani ya sarafu nchini Tanzania imepitia mifumo minne. Mfumo wa bodi ya sarafu kutokea wakati wa uhuru mwaka 1961 hadi mwaka 1965, mfumo wa udhibiti kuanzia mwaka 1967 hadi mwaka 1985, mfumo wa udhibiti tambaazi kuanzia mwaka 1986 hadi mwaka 1991 na hatimaye mfumo wa soko kuanzia mwaka 1992 hadi sasa. Mfumo wa soko unaotumika Tanzania hivi sasa umechangia utulivu wa uchumi mpana na ukuaji imara wa uchumi ambao umeshuhudiwa katika kipindi cha takriban miongo miwili hivi sasa. Kielelezo hiki kinaonyesha historia ya thamani ya shilingi dhidi ya dola kwa kulinganisha thamani isiyo rasmi na thamani rasmi. Kama tulivyotangulia kusema, panapokuwa na udhibiti bila kuweka uwiano muafaka wa shilingi na dola sokoni, thamani rasmi na isiyo rasmi zinatofautiana, na hivi ndivyo tunavyoona. Katika kipindi cha udhibiti, tofauti hii ilikuwa juu na ilichukua mwelekeo wa kupanda hadi ilipofikia kilele mwaka 1985.
Baada ya serikali kuamua kufanya marekebisho kuelekea mfumo wa soko, tunaona tofauti hiyo ikitoweka haraka na hatimaye kubakia chini kabisa katika kipindi cha mfumo wa soko. Tuendelee na sehemu ya tatu ya mada ya thamani ya shilingi na mwenendo wake. Katika sehemu hii tutaangalia masuala mengine yanayohusu thamani ya shilingi tukianzia na mambo yanayoweza kutokea thamani ya shilingi inapopanda au kushuka, na kisha tutaangalia sababu za sarafu mbalimbali kuwa na thamani tofauti. Tuanze kwa kuangalia mambo yanayoweza kutokea thamani ya shilingi inapopanda au kushuka. Hebu tuangalie mfano wa bidhaa zinazofanana zinazoweza kuuzwa nje ya nchi na ndani ya nchi. Hapa nimechagua mitungi ya maua, mmoja wa nje na mwingine unatengenezwa ndani ya nchi. Kama thamani ya dola ni shilingi 2000 na mtungi wa nje ya nchi unauzwa dola 5, ukiondoa gharama nyingine mtungi huo utakuwa sawa na shilingi 10,000 ndani ya nchi, yaani dola 5 mara shilingi 2000 kwa kila dola. Kama mtungi wa ndani unauzwa shilingi 10,000, mnunuzi anaweza kununua wa nje au wa ndani kwa bei ile ile. Kama mtungi wa ndani ukiuzwa nje ya nchi utakuwa dola 5, yaani shilingi 10,000 gawanya kwa 2000 kupata dola. Sasa tuseme shilingi inapungua thamani kufikia shilingi 2500 kwa dola moja, lakini bei za mitungi zinabakia vile vile. Kutokana na kushuka thamani ya shilingi, mtungi kutoka nje sio shilingi 10,000 tena. Kitendo cha shilingi kushuka thamani kinafanya mtungi wa nje unapoingizwa ndani ya nchi uwe shilingi 12,500, yaani dola 5 mara shilingi 2500 kwa kila dola. Mtungi wa ndani unaendelea kubakia shilingi 10,000. Kwa hiyo mtungi kutoka nje unakuwa ghali zaidi kuliko wa ndani, hivyo wanunuzi wanapunguza kununua mitungi ya nje na badala yake wananunua ya ndani zaidi. Mtalii au mtu mwingine wa nje ya nchi akinunua mtungi hapa nchini analipa dola 4 badala ya dola 5 ambazo angelipa kununua mtungi kwao, yaani shilingi 10,000 gawanya kwa 2500. Hivyo wanunuzi wa nje ya nchi wanashawishika kununua mitungi yetu badala ya mitungi inayouzwa kwenye nchi zao. Pamoja na wateja wa ndani ya nchi kuongezeka, wateja kutoka nje ya nchi nao pia wanaongezeka. Mzalishaji wa ndani akiuza mtungi wake kwenye soko la nje anapata shilingi 12,500, yaani dola 5 mara shilingi 2500 kwa dola. Bei hii ni nzuri zaidi ya bei ya shilingi 10,000 anazopata akiuza mitungi yake katika soko la ndani. Kwa maana hiyo, mzalishaji wa ndani atashawishika kuuza mitungi yake nje kwa wingi zaidi na nchi inaweza kupata fedha za kigeni kwa wingi zaidi. Hii ni kusema kuwa thamani ya shilingi inaposhuka inasababisha mambo matatu. Moja, inasababisha bidhaa na huduma kutoka nje kuwa ghali zaidi na hivyo inapunguza ununuzi wa vitu hivi kutoka nje na kuongeza ununuzi wa vitu kama hivyo kutoka ndani ya nchi. Pili, inasababisha wazalishaji wa ndani wa bidhaa na huduma zinazouzwa nje ya nchi wapate bei nzuri zaidi kwa shilingi wanapouza bidhaa na huduma zao nje ya nchi. Tatu, inasababisha watu kutoka nje ya nchi waone kuwa bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini zinauzwa kwa bei nafuu na hivyo kuwafanya wazinunue zaidi. Kiujumla, kushuka kwa thamani ya shilingi kunafanya bidhaa zinazozalishwa ndani ya nchi kuwa na ushindani zaidi sokoni. Hata hivyo, ni muhimu kuzingatia kuwa zipo bidhaa na huduma ambazo hazina mbadala kutoka soko la ndani kama vile madawa, malighafi za viwandani na mitambo. Kushuka sana kwa thamani ya shilingi kunaongeza gharama za uagizaji wa bidhaa na huduma hizi na hivyo kupandisha gharama za uzalishaji unaotegemea bidhaa za aina hiyo na hatimaye mfumuko wa bei. Sasa tuangalie upande wa shilingi kuongezeka thamani. Tuseme shilingi inaongezeka thamani kufikia shilingi 1500 kwa dola moja, lakini bei za mitungi zinabakia vile vile, shilingi 10,000 soko la ndani na dola 5 soko la nje. Kitendo cha shilingi kuongezeka thamani kinafanya mtungi wa nje unapoingizwa ndani ya nchi uwe shilingi 7500, yaani dola 5 mara shilingi 1500 kwa kila dola. Kwa hiyo mtungi kutoka nje sasa ni bei rahisi zaidi, hivyo wanunuzi wanapunguza kununua mitungi ya ndani na badala yake wananunua mitungi kutoka nje. Mtalii au mtu mwingine kutoka nje ya nchi akinunua mtungi hapa nchini analipa dola 6.7 badala ya dola 5 ambazo angelipa kununua mtungi kwao, yaani shilingi 10,000 gawanya kwa 1500. Hivyo wanunuzi wa nje ya nchi wanaacha kununua mitungi yetu. Mzalishaji wa ndani akiuza mtungi wake kwenye soko la nje anapata shilingi 7,500, Yaani dola 5 mara shilingi 1500 kwa dola. Bei hii ni ya chini zaidi ya bei ya shilingi 10,000 anazopata akiuza mitungi yake katika soko la ndani. Kwa maana hiyo, mzalishaji wa ndani anaacha kuuza mitungi yake nje na hivyo fedha za kigeni zinapungua. Hii ni kusema kuwa thamani ya shilingi inapopanda inasababisha mambo matatu. Moja, inasababisha bidhaa na huduma kutoka nje kuwa za bei nafuu zaidi na hivyo inaongeza ununuzi wa vitu hivi kutoka nje na kupunguza ununuzi wa vitu kama hivyo kutoka ndani ya nchi. Mbili, inasababisha wazalishaji wa ndani wa bidhaa na huduma zinazouzwa nje ya nchi wapate bei ya chini zaidi kwa shilingi wanapouza bidhaa na huduma zao nje ya nchi. Tatu, inasababisha watu kutoka nje ya nchi waone kuwa bidhaa na huduma zinazozalishwa hapa nchini zinauzwa kwa bei ghali zaidi na hivyo kuwafanya wapunguze kununua vitu hivyo. Kiujumla, kupanda kwa thamani ya shilingi kunafanya ushindani wa bidhaa na huduma zinazozalishwa ndani ya nchi kupungua sokoni. Wanaouza vitu nje ya nchi kama vile korosho, pamba, kahawa, huduma kwa watalii na wasafirishaji wa kimataifa wanapata mapato madogo zaidi yakipimwa kwa shilingi na hivyo wanaumia thamani ya shilingi inapopanda. Wanunuzi wa bidhaa kutoka nje kama vile magari, vifaa vya kielektroniki na chakula wanalipa shilingi chache zaidi na hivyo wanafaidika thamani ya shilingi inapopanda. Sasa tumalizie kwa kuangalia sababu za sarafu kutofautiana thamani kitarakimu. Mfano, tukiangalia thamani ya sarafu mbalimbali duniani dhidi ya dola ya Marekani mwaka 2016, tunaona kuwa dola ilikuwa sawa na shilingi 3600 za Uganda, shilingi 2200 za Tanzania, yeni 111 za Japani, rupia 64 za India na randi 13 za Afrika Kusini. Dola hiyo hiyo ya Marekani ilikuwa sawa na dong za Vietnam 22,600, rabo 19,400 za Belarus, rupia 13,400 za Indonesia na faranga 8,900 za Guinea. Ukiangalia utaona kuwa sarafu zilizo kwenye kielelezo hiki zilikuwa na thamani ndogo kushinda shilingi ya Tanzania. Ziko sababu kuu mbili za sarafu kuwa na thamani tofauti. Ya kwanza inasababisha thamani halisi ya sarafu, yaani uwezo wa sarafu kununua vitu mbalimbali kubadilika, na hii msingi wake ni tofauti ya mfumuko wa bei kati ya nchi na nchi. Ya pili ni sababu inayoleta tofauti ya thamani kitarakimu pekee. Hii msingi wake ni uamuzi wa nchi kuhusu thamani ya sarafu yake kitarakimu. Tuanze na sababu ya kwanza, tofauti ya mfumuko wa bei. Sarafu za nchi mbili tofauti zinaweza kuwa sawa, lakini tumeona kuwa endapo mifumuko ya bei ya nchi hizo itakuwa tofauti, thamani za sarafu hizo zitaanza kuachana. Sarafu ya nchi yenye mfumuko wa bei mkubwa zaidi itapoteza thamani dhidi ya ile ya nchi yenye mfumuko wa bei mdogo. Mfano mzuri tunaupata hapa hapa Afrika Mashariki. Wakati bodi ya sarafu ya Afrika Mashariki ilipovunjwa na kuundwa benki kuu tatu za Kenya, Tanzania na Uganda mwaka 1966, shilingi zote za Afrika Mashariki zilikuwa na thamani sawa zikilinganishwa na dola ya Marekani. Dola moja ya Marekani ilikuwa sawa na shilingi 7 za Kenya, shilingi 7 za Tanzania na shilingi 7 za Uganda. Miaka 50 baadaye, mwaka 2016, thamani ya sarafu hizi ni tofauti kabisa. Dola moja imekuwa shilingi 103 za Kenya, 2200 za Tanzania na 3600 za Uganda. Mabadiliko haya ya thamani yanatokana na nchi hizi kufuata sera zilizosababisha wastani wa mfumuko wa bei uwe tofauti kati ya nchi hizo. Sababu ya pili ya thamani ya sarafu kutofautiana ni uamuzi wa nchi. Nchi inapoanzisha sarafu mpya ina uwezo wa kuamua kuwa sarafu hiyo iwe na thamani gani dhidi ya sarafu nyingine. Tanzania ilipoanzisha shilingi mwaka 1966 ingeweza kuamua shilingi hiyo iwe sawa na dola moja badala ya kuwa shilingi 7 ndio ziwe sawa na dola moja. Februari 2009, dola moja ya Marekani ilifikia dola trilioni 300 za Zimbabwe. Hivi karibuni Zimbabwe imetangaza kuanzisha dola mpya ya nchi hiyo ambayo itakuwa na thamani ya dola moja ya Marekani sawa na dola moja ya Zimbabwe. Endapo azma ya Zimbabwe kuanzisha sarafu mpya itafanikiwa, ina maana kuwa dola yao ambayo iliwahi kutajwa kuwa trilioni 300 kwa dola moja ya Marekani itatajwa kuwa na thamani ya dola moja ya Zimbabwe sawa na dola moja ya Marekani. Nchi inaweza kuamua kubadili thamani ya sarafu yake wakati wowote.
Aghalabu mabadiliko ya aina hii hufanywa pale sarafu inapopoteza thamani kwa kasi na kuifanya iandikwe kwa tarakimu nyingi. Mfano, mwaka 2006 Msumbiji iliamua kubadili thamani ya sarafu yake inayoitwa Metical kwa kuondoa sifuri tatu. Mwaka 2012 Zambia ilibadili thamani ya kwacha kwa kuondoa sifuri tatu pia. Zimbabwe ilibadilisha sarafu yake mara nne kabla ya kuachana nayo kabisa mwaka 2009. Mabadiliko kama haya hayaleti tofauti yoyote kiuchumi kwa sababu yanapofanyika, thamani za vitu vyote kwa fedha zinabadilika kwa uwiano ule ule wakati huo huo. Hivyo, japokuwa bei za vitu zitaonekana kuwa ndogo kwa sarafu mpya, inakuwa hakuna unafuu wowote kwa sababu kipato na rasilimali nyingine nazo zinapungua kitarakimu kwa uwiano huo huo. Mfano, kwa kuondoa sifuri tatu, kilo moja ya nyama inayouzwa shilingi 6,000 itakuwa shilingi 6, mfuko wa saruji unaouzwa shilingi 12,000 utauzwa shilingi 12, na kwa upande mwingine, kama unapokea mshahara wa shilingi 1,500,000, mshahara wako mpya utakuwa shilingi 1,500. Je, wingi au uchache wa sarafu kwa dola unaweza kupima uimara au udhaifu wa sarafu husika? Tuangalie sarafu nne tulizoziongelea hapo juu: Dong ya Vietnam, Rupia ya Indonesia, shilingi ya Tanzania na randi ya Afrika Kusini. Kama fulana hii ingekuwa inauzwa dola 10 mwaka 2016, ukiondoa gharama nyingine hususan gharama za usafirishaji na bima, ingeuzwa shilingi 22,000 za Tanzania, dong 226,000 za Vietnam na randi 130 tu za Afrika Kusini. Je, kwa vile randi zinahitajika chache zaidi ina maana kuwa randi ni imara zaidi? La hasha. Uimara wa sarafu hauangaliwi kwa wingi wa sarafu hiyo unaotakiwa ili kupata sarafu nyingine au kununua bidhaa fulani, bali unapimwa kwa jinsi ambavyo thamani yake haiyumbi dhidi ya bidhaa na sarafu nyingine imara. Kwa maelezo haya ni bayana kuwa thamani ya sarafu ya nchi moja dhidi ya sarafu ya nchi nyingine haina uhusiano na ukubwa au utajiri wa nchi husika. Mfano, unahitaji takribani yeni 10 za Japani kununua pula moja ya Botswana. Kwa vile pula moja ina thamani mara 10 zaidi ya yen, haina maana kuwa Botswana ni nchi tajiri kuliko Japani. Badala yake, kama tujuavyo, Japani ni nchi tajiri kuliko Botswana. Kwa wastani, unahitaji vipato vya watu watano wa Botswana kufikia kipato cha mtu mmoja wa Japani. Tumalizie kwa kuangalia mambo yanayotakiwa kufanyika ili thamani ya shilingi dhidi ya sarafu nyingine zilizo imara isiyumbe. Kwanza ni kudhibiti mfumuko wa bei, maana hili ndilo chimbuko kuu la sarafu kupoteza thamani. Lengo hili litafanikiwa kwa kutekeleza sera sahihi za fedha na za bajeti ya serikali pamoja na kuongeza uzalishaji wa bidhaa na huduma nchini ili pawe na uwiano mzuri kati ya fedha na mahitaji mengine. Pili ni kuwa na fedha za kigeni kwa wingi hapa nchini kwa kuongeza shughuli zinazoleta fedha za kigeni kama vile uzalishaji wa mazao ya biashara, bidhaa za viwanda, utalii, usafirishaji na kadhalika. Lengo hili linaweza kufikiwa pia kwa kuwavutia wawekezaji kutoka nje kuwekeza kwenye shughuli halali hapa nchini kwa kuweka mazingira mwafaka. Aidha, kuzalisha bidhaa zinazoagizwa kutoka nje hapa nchini kutapunguza mahitaji ya fedha za kigeni na hivyo kuimarisha shilingi. Tatu ni kudhibiti hali ya wasiwasi isiyo na misingi ya kiuchumi katika soko la fedha za kigeni. Hali hii huchochewa na hisia zisizo sahihi kuhusu mwenendo wa thamani ya shilingi au kuwepo kwa miamala ya kuotea sokoni. Udhibiti wa hali hii unajumuisha kuchukua hatua za kuzuia miamala ya kuotea, kuzuia mienendo inayokiuka maadili ya soko na kutoa elimu. Na huo ndio mwisho wa mada yetu ya thamani ya shilingi ya Tanzania na mwenendo wake. Asanteni kwa kuangalia na kusikiliza.